Naam, habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV. Karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Watu 10 wamepoteza maisha na wengine kujeruhiwa kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea majira ya saa 8:30 mchana katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera. Tetemeko hilo ambalo linaelezwa kudumu kwa dakika 3, mbali na kugharimu maisha ya watu, pia nyumba nyingi zimebomoka. Clouds TV imezungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo akiwemo Geoffrey Likonde pamoja na John Kabati.
Limetokea tetemeko la ardhi ni kubwa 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 ambalo kiasi ambacho tulikuwa tumekaa tunaangalia mechi ya Man U na Man City ikiwa inacheza, basi tulikimbia eneo hilo la tukio, kila mmoja akiwa anatafuta njia yake, na mpaka kufikia hatua ya kwamba mpaka magypsum tukawa tunaona gypsum board zinaanguka hapa za nyumba, nyumba zinaweka nyufa, makreki. Sasa nasikia na vijiji vya jirani pia kuna nyumba ambazo zimeanguka kabisa chini.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, nyumba zimeanguka, miti imefunga barabara. Watu ambao wameathiriwa na tetemeko hili mpaka sasa hivi nasikia kuna watu 6 wamepoteza maisha, na maeneo ni Bukoba yote, lakini kwa Bukoba mjini na Kashai nasikia limetingisha zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amethibitisha kutokea kwa tetemeko hilo.
Ya, ni kweli limetokea tetemeko na mkoa mzima limepita, na kuna madhara yamejitokeza kutokana na tetemeko hilo. Ya, sehemu mbalimbali kuna uharibifu umetokea kwa nyumba, kuna vifo vimetokea vya watu wanne. Wilaya zote tetemeko